Pengine nisipolisema humu tuko kanisani, nisipolisema, kuna kiongozi mmoja alikuwa anasimama sana kwenye afisa utumishi. Huyu mtu anaitwa Manyaku. Huyu Manyaku hana baya kwa watu. Naongea hivi kwa sababu mimi nilianza kumfahamu Manyaku kupitia kwa watu. Kila mtu unayemwambia akiwa na changamoto anakuambia nimeenda kwa Manyaku bwana amenisaidia. Nimeenda kwa Manyaku bwana amenisaidia. Mimi sijakutana na changamoto ya kiutumishi, ila ninaamini huyu bwana mimi namuombea kama ndio kukaa Mbozi na yeye awepo Mbozi, nikipata changamoto zangu anisaidie. Ana moyo mkunjufu sana. Yaani hata alipokuwa anajibu, najua ni mtaalamu, umemwasesi.
Ni kweli.
Ana moyo mkunjufu sana wa kufanya kazi. Nimuombe aendelee hivyo hivyo. Amekuja 2020. Mimi nimeajiriwa 2020 mwezi wa 3. Lakini mpaka leo ni 2023, nimekaa miaka mitatu. Huyu bwana Mungu ambariki. Tusipompa maua yake basi tutakuwa wanafiki. Nashukuru sana.
Yuko wapi? Upo huko? Simama nikwambie, simama. Tulikuwa tunatoka kuongea na watumishi wa Iyula.
Ndio.
Nilikuwa uliniambiaje? Kwamba watu wa utumishi wasifiwe.
Ndio.
Uliniambia mwenyewe. Si umeona leo umesifiwa?
Eh. Sawa, nashukuru.
Jambo la kusifiwa kwa afisa utumishi inawezekana namna ambavyo anabeba mambo ya watu. Lakini kuna wengine pale amebeba stress zake za mume wake kule, za mke wake, ndo anakuja kuletea watu. Ndugu yangu wewe endelea hivyo. Na kwa sababu hapa nilikuwa nimeandika hapa nikuambie ile ya kusema kwamba mlipandisha madaraja na effective wakaanza kulipwa mshahara. Maana yake hakuna kuzalisha madeni. Wakati mwingine ni uvivu, unakuta mtu amepandisha hapa kuja kuanza kuingiza sisi tumefanyaje, imeenda kurudi nini na nini, madeni. Madeni yenyewe hayaeleweki yanalipwa lini. Ndugu yangu hongera, endelea hivyo na Mwenyezi Mungu akusaidie ufike mbali kwenye hiyo idara yako, eneo lako la utumishi. Tunashukuru kwa pongezi. Tunashukuru sana, tumezipokea pongezi na tutaendelea na ushauri uliotoa nitaufanyia kazi. Kwa sababu mimi passion yangu ni watumishi, kwa sababu naamini kwamba watumishi wakifanya kazi wakiwa wamerelax, hawana issues, ninaamini performance ni kubwa. Hilo ndio naloliamini. Lakini mtu yeye mwenyewe hajashughulikia mambo yake, unaambia shughulikia mambo ya wananchi, inakuwa ngumu kweli kweli. Anasema kama ya kwangu tu hajatatua, kwani mimi ndio na wajibu wa kutatua haya mambo mengine?